4 Agosti 2018. Anapelekewa Kamishna wa Ardhi Kanda ya Dar es Salaam, Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na ya Makazi, SLP 9162 Dar es Salaam. Yahusu ombi la kufuta hati ya kiwanja namba 186039 mkwaju 95 ploti 20 Kinondoni na kurejesha kwa wamiliki halali. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Kiwanja tajwa hapo juu kilikuwa na mgogoro wa muda mrefu baina ya familia ya marehemu Mahmudi Ali Hamadi na mmiliki wa kampuni ya Lavender Villa Limited ndugu Mohamed Ikbar Haji na wenzake Wakfu Diplomat. Ofisi ilipokea na kufuatilia suala hilo hadi Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam, ambapo ndugu Ikbar alidai kununua nyumba hiyo kwenye mnada wa hadhara uliofanywa na dalali wa mahakama. Katika kufuatilia suala hilo, mahakama ilieleza kuwa nyaraka zinazo onekana kufanya maamuzi juu ya shauri hilo hazipo kwenye kumbukumbu zao za kimahakama. Ofisi yangu ilibaini kuwa ndugu Mohamed Ikbar Haji alifanya udanganyifu wa kumiliki kiwanja hicho chenye nyumba na kubadili nyaraka za umiliki wa eneo hilo kwa njia za udanganyifu, yani kinyume cha sheria. Aidha, hakuna udhibitisho wowote wa mnada kufanyika katika eneo hilo kutoka kwa mamlaka zinazohusika. Kufuatilia sababu hiyo, naleta ombi kwako, anaambiwa kamishna wa ardhi. Naleta ombi kwako la kufuta hati ya kiwanja namba 186039 mkwaju 95 ploti namba 20 yenye majina ya Wakfu Diplomat au na Lavender Villa Limited ili wamiliki halali waweze kupatiwa haki yao ya kumiliki rasmi nyaraka za eneo lao kwa kuzingatia sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 vifungu namba 44 na 45 vinavyompa Mheshimiwa Rais mamlaka ya kufuta hati miliki baada ya mmiliki kukiuka masharti ya umiliki. Kwa sasa nyumba hiyo inakaliwa na wamiliki halali, watoto wa marehemu, baada ya ofisi yangu kuingilia kati na matapeli waliolelewa na Bwana Mohamed Ikbar Haji kukaa katika nyumba hiyo kukimbia. Pamoja na barua hii naambatanisha mwenendo mzima wa shauri hilo katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Nashukuru kwa ushirikiano. Daniel Chongolo, mkuu wa wilaya Kinondoni. Nakala Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Nakala mkuu wa mkoa. Nakala mkurugenzi wa halmashauri manispaa ya Kinondoni.
Naitwa Rukia Abdallah Hassan Sungura. Mimi ni mke wa marehemu Mahmudi Ali Hamadi Bwato. Kwa vile tumeishi hapa maisha mengi, hatukuwa tuna matatizo, ndo akaja akatokezea huyo mtu kama mlivyosikia hiyo hadithi. Tumepata shida sana kukaa kule nje, tumekaa miaka mingi sana mpaka watoto wamekuwa wameweza kufuatilia. Kaka yao yule ndo alifuatilia Ndo mpaka naye Mungu akamjalia ukampata umauti. Sasa ndo ikawa tabu sasa hapo, ikawa ni mvutano mpaka hao mabibi ndio wameweza kuja kutusaidia sisi. Kilio chetu kikubwa kurudishiwa hati yetu, ndo kikubwa tunachokiomba, maana kwa sababu hapa hatuna amani, hatuna amani. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan asikie kilio chetu. Kikubwa ni hicho, hatuna zaidi.
Mariam Mpore Kilala. Kwa wakati huo wa matukio nilikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa Ada Estate. Katibu wangu alikuwa Moses Maulid, mjumbe wangu alikuwa Bi Zainabu Fatawi. Ukweli maelezo waliotoa, labda nianzie mimi pale pa kudanganywa. Walipodanganywa, wakati wanakuja kwangu tayari vifaa vimeshafanya nini? Vimeshatolewa, yani hati zile zinazostahiki. Mimi niwashauri kwamba msiwape hati yoyote. Wakasema tayari tumeshampa. Nilimuona tu katika mazungumzo yake ile bwana si, yani nilivyompima mimi si mwaminifu. Kwa hiyo katika hali ile walipotolewa nje, sisi tulikuwa tunajaribu kuwashauri wafanye nini, kwa sababu mimi sio mwenye kesi, mimi ni mshauri. Mpaka kufikia hatua hiyo, watoto wadogo hawakusoma, chakula chao kilikuwa cha shida. Yeye baba alikuwa ni mdanganyifu, hakuweza kuwafanyia chochote. Kilichouma ni watoto. Huyu anaposema watoto wanne, hao wanne ni wao hapa, lakini Wazanzibari nao wengine walikuwepo kule.
15
Hao walikuwa wale wadogo,
Wanne wadogo, lakini jumla walikuwa 15.
wote wako kwa
Mkubwa ndio huyo alikuwa Ali peke yake. Kwa hiyo wengine wote walikuwa bado wadogo. Kwa hiyo watoto waliishi kwa shida. Chakula yao ilikuwa shida, elimu hawakufika mahali, wengine wameishia darasa la tatu, wengine darasa la pili. Wakati mzee anafariki, Mustafa simama. Mzee anafariki, huyu alikuwa ananyonya, yule mtoto alikuwa ananyonya.
yule pale
Huyu ana mke na watoto sasa hivi. Alikuwa akinyonya. Fikiria ugumu gani aliyopata ile mtoto mpaka leo. Huyu bwana alikuwa tapeli mzuri sana. Imethibitika vipi? Kwa sababu alipokuja kuwatoa wale, hakuja yeye, alituma lile jeshi. Unaona alivyowadanganya hawa na kuja kuwasaidia. Kumbe lengo lake ni kuchukua ili eneo. Kwa hiyo alipotolewa nje, akaweka ofisi yake hapa, watu wakawa wanakaa hapa. Akiwepo bwana mmoja anaitwa Ole. Huo Ole wakamfanya ndio mwanasheria. Hajasoma shule wala hana digrii ya sheria, lakini ndio mwanasheria wake huyo Ikbaru. Kwa hiyo hii nyumba ilikuwa ni ofisi. Imekuja kubainika baada ya mkuu wa wilaya kufanyaje? Kuja hapa. Mkuu wa wilaya kuja mpaka hapa. Wakati mkuu wa wilaya anakuja, ina maana bado walikuwa nje hawa, ambaye ni Ali Hapi.
nyumba ya mabati.
Nyumba inakaa mlinzi ambaye ndio huyo mwanasheria wake, ambaye mwanasheria hana digrii ya sheria. Tulipokwenda kule wilayani, hatua gani iliyosababisha kama yule bwana aonekane ni tapeli? Kwanza, mnada uliofanyika ni fake, ni mnada wa karatasi, sio mnada halisi. Pili, mambo yote alikuwa anatoa document kwamba alikuwa na mahakamani, alisoma na huyu, alisoma na marehemu. Yaani mtu kwa kaburini amesoma naye kwenye mahakama. Inawezekana hiyo? Kasimama na mzee Mahamudu mahakamani, kasimama na Ali Mahamudi ambaye alikuwa msimamizi wa mirathi mahakamani. Ikaonekana huyu bwana kweli huyu ni tapeli mzoefu. Ndio ikachukuliwa hatua Ali Hapi kutaka kuja hapa kuwatoa hawa ili waingie. Tumetoka Oysterbay na gari kwenda kuanza kuhakikisha yale majina ya wale polisi waliokuja kuwatoa. Tunafika hapa wale vijana walifanya nini? Walikimbia. Nadhani kama aliwaandikia message hatujui, kama aliwapigia simu hatujui, wakakimbia. Kwa hiyo walivyokimbia, alichofanya ni kuambia tu atoe matakataka yake yote aondoke, ndio hao wakaingia. Sasa baada ya kuingia, kesi ilivyoisha, ilikuwa hao watakiwa patiwa hati yao waishi kwa amani, lakini kama mlolongo walivyoonekana, ile tunamaliza Ijumaa, nakumbuka kesi Jumamosi, matokeo nani, weekend ikatokea kama Ali Hapi kapandishwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Anakuja Chongolo tena hajamaliza, anakuwa katibu mkuu Chama cha Mapinduzi. Bado tunawashauri msilale, serikali ipo, hawa ni wameondoka, lakini maandishi na nini, ofisi zipo. Mara ya mwisho alikuja, kabla ya hapo akaja nani? Kabla ya kuja Lukuvi akaja kwanza Mabula Lukuvi, akaja kamishna wa ardhi, tumekaa naye hapa kwenye mti.
Kamishna wa ardhi akathibitisha kwamba yeye atatoa hati bila hofu. Tumekwenda kwa Lukuvi naye akasema atawaita na waandishi wa habari. Sasa kinachokwamisha, yani ile inafika ile stage kwamba nataka kutolewa kitu fulani, yani mpaka unajiuliza hapa kuna usalama gani wa dunia hii? Yani kama ikitaka kutokea hivi, huyu anapandishwa cheo au mtu anaondolewa kwenye uwaziri au mtu anaondolewa hivi. Sasa yote haya tumeongea, lakini wamepata shida sana hawa watu, lakini sheria imeonekana na maandishi yapo. Kikubwa, nchi hii ina mtu mmoja tu ambaye anaweza kusema kikifanyika hiki, hakuna mtu mwingine kusema futa. Mama Samia Suluhu Hassan, huko uliko, waonee huruma hii familia, waonee huruma hii familia, kwa sababu wewe ndio moja, hakuna 1.5. Akisema hati itolewe lini wakachukue, jambo linatekelezeka. Mambo ya utapeli kwa yule bwana, tukisema tuanze kusimulia hapa, nyinyi wenyewe waandishi wa habari mshaona mpaka Kigamboni huko amezulumu vitu vingapi, hatuwezi kumaliza. Lakini cha msingi ni kwamba mnada ulikuwa feki na majina feki na askari feki, kila kitu ni feki, kwake ni feki, ni feki. Mpaka yule bwana akasema angekuwa bado yuko pale akiwa mkuu wa wilaya, alikuwa anatamani kumfunga yule bwana, kwa sababu hata mihuri alikuwa na mihuri mingi mpaka ya mahakama, alikuwa na vitu vingi sana. Ofisi ilikuwa hii hapa, nyumba ilikuwa ofisi, watoto hao wanakaa nje, wamejenga mabati, ni mabati sio nyumba, mabati. Walikaa baba na watoto na mama yao na wajukuu wanaishi sehemu moja, wakati mali ni ya marehemu mme wao au baba yao. Kweli ni nzuri hiyo? Tunakuomba Mama Samia Suluhu Hassan, watoto hawa wameteseka muda mrefu, mpaka wasimamizi wa mirathi wengine wamekufa, mpaka wake wa marehemu wamekufa, wamebaki sasa hivi wawili. Watoto walikuwa wananyonya, leo wana ndevu na wake zao. Tunaomba uwape hati yao, wakae kwa amani, hawana amani. Enzi zinabadilika. Baadaye yule akija akageuka tena, mambo yakaenda hivi na hivi, atasema nyumba ni ya kwake. Hawa hawatakuwa wamiliki, na hakuna mtu anayemiliki. Hata gari ukienda kununua, hata simu tunapewa risiti. Itakuwaje nyumba isiwe na hati? Huyu mtu ameng'ang'ania hati mpaka leo. Hivi mimi naweza nikatoka hapa India nikaenda nikamiliki India kule? Naomba rais aangalie uwazi, aangalie ukweli, awaonee huruma hawa watoto na mke, mali yao. Kwanza mimi nashukuru serikali, kwa upande mwingine sijashukuru. Kama sio juhudi ya serikali hawa wasingeingia ndani, bado wangekuwa nje kule. Serikali imefanya vizuri sana, na namshukuru sana mheshimiwa, kuanzia mkuu wa mkoa alikuwa nani yule? Huyu yuko Arusha nani? Makonda ndo aliwaongoza. Nendeni Kinondoni. Mkuu wa wilaya Ali Hapi ni mwanasheria, alikuwa anakwenda na vifungu vya sheria, alifanya vizuri sana. Mkuu wa wilaya Chongolo alifanya vizuri sana. Hata huyo katibu mkuu tunasema alifanya vizuri, lakini hajakamilisha. Hata Lukuvi alikuja akafanya vizuri, lakini hakukamilisha. Inakwenda kwa awamu. Tunaomba hili jambo likamilishwe, liishe, wapate haki yao na wapate hati na haki. Manake penye hati ndio penye haki. Mtu unaishi una wasiwasi kama mkimbizi, unaishi kwenye nyumba ambayo kama sio yako. Kwa kweli mimi naomba niseme kwamba watoto wameteseka au familia hii imeteseka. Na kuomba Mheshimiwa Rais kwa mara ya mwisho, mama yetu, dada mwenzetu, mwanamke, unajua uchungu wa watoto, na kuomba ufanye hivyo.